Kaa na Dudu juzi anapigiwa simu anasema nataka kupanda ndege, sitaki basi kama zamani. Kwa mara ya kwanza, tuongee ukweli. Leo hii nani Chila ana show mara kwa mara, sasa namuona. Feruzi ni mtu ambaye anafanya show Kongo, Bukavu wapi? Lakini Bukavu nje ya nchi anafanya.
Bukavu nyingi.
Lakini sasa hivi baada ya hii tamasha na tunamuona naye yuko ndani vizuri. Tunakuomba kama waziri, tunaiomba kama wizara itazame utaratibu wa sisi show ya Mlimani City ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 isiwe ya kwanza. Tunataka kwenda nje kutangaza dhamira ya wachonga hawa, sisi tunawaita wachonga barabara, barabara ya music. Kijiji bila wazee ni uhuni. Hawa ndo wazee wa hii kazi. Tukimzungumzia Dully Sykes, amekuja kwenye huu mziki alikuwa mtoto, leo hii ana 45. So leo maanake hajaanza leo. Ukimzungumzia nani Jocelyn, hata sauti yake hutoisikia vizuri, always ni mpole hivyo hivyo, lakini hakuna mtu asiyependa muziki ya Jocelyn. Juzi ameposti nani Irene Uwoya akimzungumzia Ferooz. Sijui ni ukweli, siku moja atatuambia kama kuna rais mmoja alimpa paka gari kwa sababu ya messages. Hatusemi kama wasanii wa sasa waimbi messages. No, tunachosema ni kwamba hawa waliweza kukonka mioyo ya watu na wazazi wetu. Marehemu baba yake Madii, nikwambie hili neno, na mama yangu mimi mzazi, msanii walikuwa wanampenda zama hizo alikuwa Dudu Baya, kwa sababu Dudu Baya hajawahi kusuka. Kwa kipindi hiko ilikuwa kusuka ni unaonekana kama ni bonge la muuni, lakini kwenye muziki kama hujasuka kipindi hiko unaonekana wewe hujajaruka. Lakini sasa hivi Dudu Baya kwa sababu ndo Msukuma kaharibikia uzeeni ndo kapata matatu. Asante sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana.